Aidha, Afrika Kusini walikwenda mbali zaidi. Walihujumu miundombinu, wakati wanachoma na mashamba, lakini walifanya uvamizi katika nchi zinazounga mkono harakati za ukombozi. Walifika mpaka Dar es Salaam, pale Selander Bridge. Hawa wazee wanakumbuka, palilipuliwa mabomu pale. Bahati nzuri tu ile daraja lilikuwa imara. Kama komando wa South Africa waliingia, hata wamefikaje? Kuna kitabu chao wanaandika. Wameandika jinsi walivyosafiri, wakaja Kigamboni, wakaweka kambi, alafu wakaja pale wakatiga mabomu, lakini daraja halikulipuka. Ndiyo siri ya kujengwa kituo cha polisi pale, hakikuwepo kabla hapo. Lile jengo la pembeni ambalo sasa limekuwa, ilikuwa ni hoteli. Baada ya ile incident ndio pakatuo kituo cha polisi cha Oyster Bay, cha Selandar Bridge, na ile hoteli ikapewa polisi. It was that bad. Kulikuwa na siku wakati ule mnaambiwa msiwashe taa usiku kwa sababu kuna hofu tu kwamba wakati wote ndege zinaweza kuja kubomu Dar es Salaam. Lakini kwa msaada wa Makaburu na Ian Smith walianzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mozambiki wakaunda Renamo na Angola wakamsupport Jonas Malheiro Savimbi. Haikuwa shughuli ndogo. Kwa katika mazingira hayo, nchi hizi ambazo mlitegemea ndizo zingekuwa zinatoa msukumo mkubwa katika harakati za ukombozi zilikuwa zinazuiwa kwa sababu hiyo. Kwa kuitambua hali hiyo na kwa dhamira ya kutaka kuongeza kasi ya mapambano, viongozi wa nchi za mstari wa mbele waliona ipo haja ya kuitafakari kwa kina hali hii na kuchukua hatua zinazopasika.